Kumbuke kwamba leo ni siku ya kimataifa ya demokrasia, siku ambayo ilipitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1997 baada ya muungano wa bunge wa IPU kupitia azimio la kimataifa la demokrasia. Siku hii inamaanisha kwamba kusherehekea mafanikio ya demokrasia, lakini pia kama kumbusho kwa haja ya kutetea demokrasia ni muhimu na ni haraka sana kuliko wakati mwingine wote. Katika kudodosa dodosa basi habari hizi za maadhimisho ya siku ya demokrasia ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 15 mwezi wa 9, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Guterres saa chache zilizopita ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kuhusu siku hii muhimu sana. Amesema hivi namnukuu, kabla ya janga la corona, kwa maana ugonjwa wa COVID-19, kumekuwa na mambo mengi na hasa kukiongezeka na imani kwa mamlaka za umma, kwa maana kwamba pamekuwa pameshuka zile mamlaka za ule uaminifu kwa watu kuamini mamlaka. Serikali zinapaswa kusikiliza zaidi ya watu wanaohitaji mabadiliko katika siku hii ya demokrasia. Tutumie wasaa huu kutengeneza usawa na dunia shirikishi inayoheshimu haki za binadamu. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Katika kulijadili hili basi kuhusiana na masuala haya ya kuelekea siku ya kuhifadhi tabaka la ozone layer, ninaye mgeni wangu hapa studio Isakwisa Lameck, yeye ni mwanasheria kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Tunaelekea kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuhifadhi tabaka la hewa la ozone ambao huadhimishwa kila mwaka Septemba 19.
Naam. Ndio.
Sasa Septemba 16.
16.
Sasa ni miaka 35 tunaadhimisha mambo haya.
Ndio.
Wakati huu tunaadhimisha dunia, hali ikoje?
Well, kwa sasa hali ya inayohusiana na hifadhi ya tabaka la hewa ozone ni nzuri sana kwa sababu kama unavyosema miaka 35 ya kuhifadhi tabaka la hewa ozone ni miaka ambayo imekuwa na juhudi sana katika kupunguza uzalishaji wa gesi ambazo zilikuwa zinachangia katika kuharibu tabaka la hewa la ozone. Na tafiti sasa zinaonyesha kwamba hizi juhudi zimesababisha kuwa kuna punguzo kwa asilimia kubwa sana ya uharibifu wa tabaka la hewa la ozone. Na kama hizi juhudi zitaendelea kuwepo, basi inapofikia mwaka 2050 tunaamini kwamba hili tabaka la hewa la ozone ambalo limekuwa likimong'onyoka kwa kipindi kirefu sasa linaweza likapona kabisa, na madhara ambayo yanapatikana kwa kutoboka kwa hili tabaka la hewa ozone inaweza yasiwepo kabisa.
Kwa hivyo tunakwenda kwamba kunaadhimisha siku ya kesho mambo madhara yakiwa endelea kupungua, si ndio manake?
Ndio maana yake ni kwamba madhara yapo, na madhara yapo mengi. Kwa mfano magonjwa ambayo yaliweza kupatikana ni pamoja na upatikanaji wa kansa kwa binadamu, kansa ya ngozi, kinga ya mwili ilikuwa inaweza inapungua za wanadamu, kulikuwa kuna matatizo ya mimea kutokukua vizuri na kadhalika. Na hili tabaka la ozone lilikuwa lina muhimu sana kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuchuja miale ya jua kutoka kutufikia wanadamu moja kwa moja.
Ndio.
Na hii miale inaitwa ultraviolet rays. Na kitaalamu.
Kitaalamu.
Na ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kuna maisha duniani. Kwa maana kwamba inabeba virutubisho vingi hii ultraviolet rays. Lakini sasa inapokuja kwa wingi zaidi duniani pia inakuja na madhara yake ambayo yalikuwa hakukusudiwa. Kwa hiyo sasa kuwepo kwa hili tabaka ikasaidia kuwa inachuja, tunapata kile kiasi ambacho kinatosheleza. Lakini kwa baada ya miaka mingi kuanzia, kwa sababu tabaka la hewa ozone wataalamu waligundua kuanzia mwaka 1913, zamani sana. Na baadaye baada ya kuja kipindi cha kuwepo kwa viwanda duniani na kutumia gesi mbalimbali, tabaka hili la hewa ozone likaanza kuharibika. Na lilipoanza kuharibika sasa magonjwa na madhara yake yakaanza kupatikana.
Sasa.
Na baada ya magonjwa kupatikana sasa ikabidi zianze kufuatika juhudi za makusudi kuanza kutambua kwamba kitu gani kinasababisha sasa Tunapata magonjwa ambayo zamani tulikuwa hatuna.
Atu hapa.
Kama hata ugonjwa tulikuwa tunaita jicho la mtoto lile, na ulikuwa
Imesababishwa na ozone.
kwa kutoboka kwa tabaka la hewa la ozone. Sasa baada ya kugundua haya matatizo, jumuiya ya kimataifa ikadhamiri, ikaona kwamba kuna umuhimu wa kuchukua juhudi za makusudi za kuhifadhi tabaka hewa ya ozone. Na ilipofika mwaka 1985, ukaundwa mkataba wa kimataifa ambao unaitwa mkataba wa Vienna wa kuhifadhi tabaka la hewa la ozone. Na lengo wa mkataba huu ilikuwa sasa ni kushirikisha kila mtu, dunia, nchi mbalimbali, kwamba jamani, tuna tatizo na inabidi tushirikiane kukabiliana na hili tatizo kwa sababu linatugusa sisi wote. Kama unavyofahamu, ozone yenyewe iko angani, na ni kwa dunia nzima, si kwa nchi moja, nchi moja moja.
Sawa sawa. Labda ni vitu gani ambavyo vinachangia sasa kuathiri hiyo tabaka la ozone?
Sasa vitu vinavyochangia katika tabaka la ozone ni shughuli za binadamu. Na hizi shughuli ziko nyingi nyingi, lakini moja ni uzalishaji wa kemikali ambazo ziko za jamii nyingi. Kwa mfano kuna kemikali zinaitwa kwa Kiingereza chlorofluorocarbons ambazo ni wakilishi wa kemikali nyingi zaidi. Kuna zingine zinaitwa hydrochlorofluorocarbons ambazo pia ni wakilishi wa kemikali nyingi zaidi. Kuna kemikali zinaitwa methylene bromide, carbon tetrachloride, methylene chloroform na kadhalika, ziko nyingi sana. Sasa hizi kemikali tunazitumia kwa shughuli mbalimbali. Kuna kemikali ambazo tunatumia kwenye kilimo, katika kuhifadhia maghala, zingine zinatumika katika kufunikiza katika kilimo cha tumbaku. Kemikali hizi zinatumika katika kufua vyuma na kadhalika.
Sawa sawa.
Na kemikali pia hizi tunazitumia katika kuweka kwenye vifaa mbalimbali. Kwa mfano kwenye mafriji, mafriza, vifaa vya kuzimia moto, kwenye magari yetu, vipoozi tunavyotumia kwenye magari tunavitumia mule ndani. Kwa hiyo ni kemikali ambazo zilikuwa zinahitajika sana katika kutengeneza vifaa mbalimbali duniani, lakini pia katika kusaidia viwanda kufanya shughuli zake.
Sasa.
Sasa hizi gesi au hizi kemikali niseme, tunavyoziachilia kwenye mazingira bila utaratibu, ndio zinatoka zinaenda juu na kumong'onyoa hilo tabaka la hewa la ozone.
Sawa sawa.
Ndio kwa hiyo ndio kwa namna hiyo ambapo limekuwa likiharibika. Yeah.
Umetaja masuala ya viwanda na nchi nyingi zinakimbilia kwenye uchumi huu wa viwanda. Kwa namna gani viwanda sasa hivi sasa vinachangia katika kuharibu hiyo ozone, tabaka la ozone?
Kwa sasa, kwa sababu tumeanza kuchukua juhudi hizi kama tunasema miaka 35 iliyopita. Mikataba hii ambayo tuliingia wa Vienna 1985 wa kuhifadhi tabaka la hewa ozone na itifaki yake ambayo ilikuja mwaka 1987 ililenga katika kupunguza uzalishaji na matumizi ya hizi kemikali ambazo zina uwezo wa kumong'onyoa tabaka la hewa la ozone. Kwa hiyo sasa viwanda vingi duniani vilihamasika sasa, moja, kuacha kuzalisha zile gesi ambazo zinamong'onyoa tabaka la hewa ozone, lakini kutafuta sasa kemikali, kutafuta kemikali mbadala. Kwa hiyo miaka 35 sasa tunaanza kuona kumetokea mabadiliko makubwa sana. Moja, uzalishaji wa zile kemikali ambazo nilizitaja hapo awali umepungua, lakini pia sasa kuna uzalishaji mpya wa kemikali mpya ambazo sasa tunaita ni kemikali mbadala wa zile ambazo zilikuwa zinamong'onyoa tabaka ya hewa ya ozone.
Sheria zetu nafahamu tuna sheria za kuweza kudhibiti hali hii. Sheria zetu zina nguvu gani katika kudhibiti masuala haya?
Sisi kama Tanzania,
Na hasa hizi kemikali ambazo zinatumika katika baadhi ya viwanda na shughuli nyingine za kibinadamu.
sisi Tanzania kwanza tuliridhia hii mikataba ya kimataifa wa Vienna na huu wa Montreal, ambao huu mkataba wa Montreal ambao tuliridhia mwaka 1993 unatutaka sasa kupunguza uzalishaji na matumizi ya kemikali na bidhaa zenye kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa la ozone. Na katika utekelezaji wa hii mikataba tulikuja na sheria, tuna sheria mazingira na kanuni mahususi ambazo zinadhibiti uzalishaji na matumizi ya tabaka la hewa la ozone. Na hizi kanuni tulizitunga mwaka 2007 na inatekelezwa pamoja na sheria zingine mbalimbali za nchi. Kwa mfano sheria ya forodha, sheria ya viwango Tanzania, sheria inayosimamia shughuli za mkemia mkuu wa serikali na kadhalika. Sasa kanuni hizi zinadhibiti vitu viwili. Moja, zinataka tupunguze sasa uingizaji nchini Kwa kemikali zinazomonyoa tabaka la hewa la ozone, lakini pia na bidhaa ambazo ndani ya hizo bidhaa kuna hizi kemikali pia zinazomonyoa tabaka la ozone. Kwa mfano friji zile za zamani ambazo nyingi sasa hizi ni za mtumba, vifaa vya lakini sasa kwa siku hizi zimepungua sana, na kwa sababu hasa hata viwanda vya huko nje sasa hizi vimeacha kutengeneza hizi friji ambazo ndani yake zina hizi kemikali.
Ambazo bado zinaingia, tumeshuhudia makontena kwa makontena.
Kuna magari na kadhalika, kuna vifaa zima moto, firefighting extinguisher, ndani yake kuna gesi inaitwa halon, I mean kemikali inaitwa halon, na hiyo nayo ilikuwa inamong'onyoa tabaka la hewa ozone.
Sawa.
Lakini pia hizi kanuni zinaitaka sasa wale ambao wanahudumia, tunaita mafundi mchundo, wanaohudumia majokofu na viyoyozi, wao na elimu, nataka wao na kiwango cha elimu cha kutosha ili kujua namna bora ya kuhudumia majokofu na viyoyozi ili sasa wasiweze kuachilia hizi kemikali kwenda angani. Kwa hiyo nataka wapate mafunzo, wao na vifaa, na imeweka pia makosa na adhabu kwa wale ambao watakuwa wanahudumia haya majokofu na viyoyozi katika namna ambayo si rafiki kwa mazingira na kuachilia hizi kemikali kwenda angani, watakuwa wanapata adhabu. Lakini pale na wale ambao watakuwa hawafuati zile taratibu za kuingiza hizi bidhaa, kwa maana kwamba kanuni inataka tu tunaziingiza kwa kiwango cha kuziondosha, kwa maana kwamba kama mwaka huu tunaingiza kemikali kadhaa, mwaka kesho tunapunguza, na matumizi yake lazima pia yadhibitiwe. Kwa hiyo unapokiuka huo utaratibu uliowekwa, pia unapata adhabu ambayo ni kifungo kuanzia miaka 2 mpaka 10 au faini ya kuanzia shilingi milioni 2 mpaka milioni 10.
Mshawahi kufanya hivyo? Kuna baadhi ya watu wameshachukuliwa hatua kama hizo kwa kukiuka taratibu na sheria kama hizo?
Yes, sheria hizi kwanza kama nilivyotaja, kuna wingi wa sheria. Unaweza kuwa umeshikwa chini ya sheria ya mazingira au kwa kukiuka sheria ya mkemia au ya shirika la viwango Tanzania, lakini kuna operations zishafanyika mbalimbali na watu wakakamatwa ambao wamekuwa mkiingiza hizi bidhaa kinyume na taratibu na wakachukuliwa hatua za kisheria.
Kuna hizi kemikali zinazotumika katika hasa katika kilimo, kwa namna gani mnazuia ili zisiweze kuharibu ilo tabaka?
Katika sekta ya kilimo kwa mfano kuna sekta mbili. Moja ilikuwa katika wanaita kufukiza katika kilimo cha tumbaku. Hiyo nilikuwa natumia baadhi ya hizi kemikali ambazo zilikuwa zinamong'onyoa tabaka ya hewa ozone. Lakini pia kulikuwa kuna kemikali zinazotumika katika maghala kuhifadhia chakula. Sasa kinachotokea ni kwanza, moja, kumetokea kemikali mbadala. Okay, kuna kemikali mbadala ambazo zimezalishwa sasa ambazo zinaweza kuchukua nafasi ya hizi kemikali ambazo zilikuwa haribifu. Lakini pia kwa mfano kwenye eneo la kilimo cha tumbaku kuna njia mbadala ambazo zinaweza kutumika ambazo wanasaidia katika kupambana na wadudu na kadhalika. Kwa hiyo hizi teknolojia mpya zimesaidia sasa kuweza kubadilisha mifumo ambayo tulikuwa tunatumia na kutumia mifumo ambayo sasa mifumo ambayo ni rafiki kwa ozone.
Sawa sawa. Miaka 35 ya kuhifadhi tabaka la hewa la ozone kwa manufaa ya afya ya binadamu na mazingira.
Ndio.
Unadhani Watanzania wana elimu ya kutosha kuhusiana na kuhifadhi ozone layer?
Swala la elimu ni swala endelevu. Na hatuwezi kusema kwamba tutakuwa na elimu ya kutosha kwa sababu kila siku kizazi kipya kinazaliwa, kwa hiyo lazima tuendelee kuelimisha kila siku.
Ndiyo.
Lakini niseme kwamba elimu ipo. Na moja ya kitu ambacho serikali imekuwa ikifanya tangia tulipo saini mikataba ya kimataifa ni kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo mbalimbali, lakini kwa wale walengwa hasa ambao wanashughulika na hizi shughuli, kwa mfano mafundi mchundo, tunafahamu kwamba takriban mafundi mchundo 500 wameweza kupata elimu ya namna bora ya kuhudumia majokofu na viyoyozi. Kuna walimu wa vyuo vikuu, vyuo vya ufundi kwa mfano kama VETA, ambao sasa hao tunajua kwamba ndio wana train hao mafundi mchundo. Takriban 100 pia wameweza kupata mafunzo ya namna bora ya kuhudumia majokofu na viyoyozi na kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika kupunguza matumizi ya hizi kemikali ambayo ziko na mmomonyoko wa tabaka la hewa ozone. Na pia elimu katika mitaala ya shule pia imeweza kuwa inaboreshwa ili elimu hiyo iweze kutoka na ikafikia wanafunzi wakiwa katika mashule na vioni na kupitia vyombo vya habari.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa mfano kama leo tuko Azam, nafikiri wananchi wanasikiliza, wanaendelea kupata elimu hii. Kwa hiyo ni swala ambalo ni endelevu na serikali itaendelea kutoa hii elimu kadri ambavyo itaweza na itakavyofaa.
Kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani ili tabaka la ozone limeharibika.
Yes, tafiti ziko nyingi sana. Kwanza niseme kuanzia tafiti zilizofanyika miaka ya 60 mpaka 70.
Zilionyesha kwamba unajua hili tabaka la hewa ozone ni mkusanyiko wa gesi. Pia nayo ni gesi, ni mkusanyiko wa gesi. Na zilisema kwamba kemikali moja, kwa mfano hizi chlorofluorocarbons, molecule moja, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini wanasema molecule moja ya hii kemikali ya chlorofluorocarbons ilikuwa inaweza kuharibu molecule 100,000 ya hizi gesi za ozone. Kwa hiyo uharibifu wake ulikuwa ni mkubwa sana, na katika miaka ile iligundulika karibu 60% ya ile tabaka ilikuwa limemonyoka na kutengeneza kitu ambacho waliita ni shimo, kwa sababu ilikuwa ni tunasema ni kinga. Kwa kutoboka kwake ndio ile miale ya jua inafika moja kwa moja. Sasa ikaonekana kwamba takribani 60% ya ile ozone ilikuwa imetoboka, kwa kuwa kuna tundu kubwa, na wanasema hilo tundu lilikuwa lina ukubwa wa kuzidi, kwa mfano ukichukua bara la Urusi na la Canada ukazunganisha pamoja na ukaongeza kilomita 29 zaidi, huo ndio ulikuwa ukubwa hasa wa ile shimo ambalo lilikuwa limetokea kwa hizi shughuli za kumong'onyoa tabaka la hewa la ozone. Kwa hiyo hizo ni tafiti za awali ambazo zilifanyika miaka ile, lakini hivi karibuni sasa tafiti pia zimeonyesha kwamba kwa juhudi ambazo zimechukuliwa kupunguza hizi kemikali, matumizi ya hizi kemikali, imeonekana kwamba lile tabaka la hewa ya ozone limeweza kupona kwa takriban 98% linajirudi. Wanachosema wanasayansi ni kwamba ile tabaka la hewa ozone kwa linaweza kujitibu lenyewe, kwa maana naturally kiasilia linajitibu lenyewe.
Sawa.
Lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba kwa sababu linajitibu lenyewe, lakini sisi bado tunatumia ile gesi, linajitibu na sisi bado kwa tunalimong'onyoa kwa shughuli zetu za kibinadamu. Unaona? Lakini kwa kuacha kupunguza, kwa kupunguza hizi kemikali sasa, imeonekana kwamba ule uwezo wa kujitibu umeongezeka zaidi. Na kama tutaendelea kupunguza hizi kemikali mpaka itakapofika mwaka 2050 ambayo ni nusu karne, basi inaweza kuwa limeshapona kabisa.
Itakuwa
Yeah.
Mataifa makubwa yaliyoendelea yanachangia vipi uharibifu wa tabaka la ozone layer?
Mataifa makubwa niseme
Ambayo yayo ni yameinvest, yamewekeza zaidi kwenye viwanda hivi vikubwa.
ya, kama nilivyosema kwamba mataifa makubwa of course ndio chimbuko, kwa sababu hao ndio walianza katika
Sasa yanaathiri vipi hizi nchi ambazo zinazoendelea?
yalianza katika swala hili la viwanda, uchumi wa viwanda ndio walitangulia na walitumia hizi kemikali kutengeneza bidhaa na katika kutengeneza bidhaa ambazo tumekuwa tukitumia, kwa mfano mafriji, majokofu, magari, katika kufua vyuma na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini ndio hizi hizi nchi zilizoendelea ambazo zimeweka nguvu kubwa sana katika kupunguza uzalishaji wa hizi kemikali. Kwa hiyo walikuwa wameongeza katika kuchangia tatizo, lakini pia wamekuwa kipaumbele katika kuchukua juhudi kupunguza hizi kemikali na kusaidia sasa nchi maskini kama Tanzania na sisi kuweza kuchukua hatua ambazo zinaweza kutusaidia na sisi kuweza kupunguza matumizi ya hizi kemikali. Na hasa kwa mfano tuongelee kwa Tanzania kwa sasa, tuseme kwa ilivyofika mwaka 2016, tafiti zinaonyesha kwamba kiasi cha tani milioni 1.8, tani milioni 1.8 ambayo inawasilisha asilimia karibu 86 ya gesi zote ziliweza kupunguzwa, kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozone zimeshapunguzwa katika matumizi yake duniani. Na kwa Tanzania sisi tumeweza kupunguza takribani tani 216 ya matumizi ya hizi kemikali.
Ya matumizi sasa.
Kwa hiyo juhudi tunafanya wote ni nchi zilizoendelea, lakini hata sisi nchi maskini pia tunashiriki katika kupunguza matumizi ya hizi kemikali ambazo zimekuwa sio rafiki kwa ozone.
Asante sana, asante sana. Tunazungumzia siku ya kimataifa, kuelekea siku ya kimataifa ya kuhifadhi tabaka la hewa ya ozone ambayo huadhimishwa duniani kote kila mwaka Septemba 16, ambapo kwa mwaka huu basi maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika jijini Dodoma. Ozone ni tabaka la hewa lililopo kwenye anga hewa ya juu takriban kilomita 15 hadi 30 juu ya ardhi, na kazi yake kubwa kuchuja kiwango kikubwa cha mionzi ya jua isifike kwenye uso wa dunia. Ni miaka 35 sasa ya kuhifadhi tabaka la hewa. Kauli mbiu ni ndo hewa kwa manufaa tabaka la ozone, tabaka la hewa la ozone kwa manufaa ya afya ya binadamu na mazingira. Tunaye mgeni wetu hapa, tunaendelea naye na tunamaliza maliza mjadala huu wa kuelekea siku hiyo ya kuhifadhi tabaka la hewa. Labda kwa wananchi wa kawaida ambao sasa wanafuatilia matangazo haya, Hawafahamu hiyo ozone layer. Nini faida yake sasa kuhifadhi?
Kwa wananchi wa kawaida, labda tutumie lugha rahisi. Kama nilivyoeleza hapo awali, tabaka la hewa la ozone ni tabaka ambalo linapatikana kama ulivyosema kilomita 15 mpaka 30 juu ya anga, na kazi yake ilikuwa ni kuchuja miale ya jua isitufikie moja kwa moja duniani.
Sana sana.
Miale ya jua tunaita ultraviolet rays. Na shughuli za binadamu,
Inaonekana bado unatumia maneno magumu sana ya kisayansi.
kwa Kiswahili na chenyewe kinakosa baadhi ya haya maneno, zimekuwa zikimong'onyoa tabaka la hewa la ozone kwa kutumia gesi, kemikali mbalimbali kama nilivyosema hapo awali.
Nini faida yake sasa kuzuia?
Lakini sasa faida yake ni kwamba tunavyolihifadhi, ina maana tunalinda afya ya binadamu na mazingira. Tunavyolihifadhi. Tusipolihifadhi, ina maana basi afya ya binadamu na mazingira zitaathirika, na hata itafika kipindi uhai utapotea kabisa duniani. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuhifadhi tabaka la hewa la ozone. Na labda unaweza kuuliza basi nafasi ya kila Mtanzania katika kulinda na kuhifadhi tabaka la hewa ozone ni nini? Tunasema katika swala la mazingira kila mwananchi ana nafasi yake katika shughuli mbalimbali za mazingira, hata katika hili la ozone. Na moja ya kitu ambacho wananchi wanaweza kufanya ni kutotumia bidhaa au kemikali hizi ambazo zinamong'onyoa tabaka la hewa ozone. Na kama tunavyosema bidhaa, tunatambuaje? Siku hizi ukienda kwenye maduka ya electronics haya, utagundua kwa mfano kwenye fridge wanakuwekea lebo pale, alama imeandikwa ozone friendly. Maana yake kwamba hii ni rafiki kwa mazingira.
Kwamba hii ni rafiki.
Kwa hiyo kwa wananchi wito ni kwamba basi na sisi kwa sehemu yetu tuache kutumia vifaa hivi vya mitumba ambavyo vilikuwa vina teknolojia zamani na kutumia hizi kemikali za zamani. Tuanze kutumia sasa vifaa ambavyo ni rafiki kwa ozone na vimewekwa alama, unaweza kuvitambua unavyoenda kwenye kununua madukani, unaweza kutambua. Na kwa wale ambao tuna vifaa kwa mfano mafriji ya zamani, basi tusitupe ovyo ovyo. Tafuta wataalamu, wataalamu watakuelekeza namna kuvitupa ili sasa ile gesi isije kaachiliwa kwenye mazingira na ikachangia katika kuharibu tabaka letu la ozone.
Nafahamu kesho ni siku ya maadhimisho ambayo mnatarajiwa kuyafanya Dodoma kule.
Ndio.
Shule yenyewe itafanyikaje?
Kweli kesho ni siku ya mazingira, ndio kilele cha hii wiki zima ambapo tulikuwa tukitoa elimu hii ya ozone. Lakini kwa maana kwa sasa kuadhimisha siku yenyewe, hii itafanyika kule Dodoma ambayo ni makao makuu ya serikali na itaambatana na shughuli mbalimbali. Mojawapo ikiwepo kutoa tuzo na zawadi kwa wanafunzi takribani 343 ambao walishindanishwa katika zoezi la kuandika insha kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uhifadhi wa bayoanuai.
Banuai.
Lakini ilifanywa hivyo kwa lengo la kujaribu kupima uelewa sasa kuhusiana na masuala yote masuala ya kimazingira hapa Tanzania kwamba wanafunzi wanalielewaje.
Kuhusiana na uelewa
Kwa hiyo zawadi zitatolewa kwa washindi mbalimbali, wale walioshinda katika ngazi ya primary, sekondari na vyuo vikuu, na hata vile vyuo na shule ambazo zilifanya vizuri sana, zilitoa wanafunzi ambao watakuwa wamefanya vizuri sana katika hizo zoezi za insha.
Umetaja masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Yes.
Hivi tabaka la ozone lina mahusiano gani na mabadiliko ya tabia nchi?
Kwanza haya ni matatizo mawili tofauti ya kimazingira.
Sawa.
Ni matatizo mawili tofauti ya kimazingira, lakini yana changizo ya shughuli za binadamu. Yote yanasababishwa na shughuli za kibinadamu. Sasa hizi kemikali ambazo tunasema, kuna kemikali kama hizo za CFC na HCFC ambazo hizo pamoja na kwamba zilikuwa zinamong'onyoa tabaka la hewa la ozone, pia zilikuwa zinaongezeka, zinachangia katika kuongezeka kwa gesi joto duniani, kwa sababu gesi joto ndio tunajua kwamba linasababisha tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kulikuwa kuna gesi zinazomong'onyoa, kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa la ozone, lakini pia zilikuwa zinachangia katika kuongeza gesi joto ambalo linaleta tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini haya matatizo ni mawili tofauti ya kibinadamu. Na kitu ambacho kimeweza kufanyika sasa, kwa mfano kupitia huu mkataba wa 1987 huu wa Montreal, mwaka 2016 ulifanywa mabadiliko kule Kigali. Na mabadiliko yale yakilenga sasa, kwa sababu tumeshaona kwamba ozone imeanza kupona, ikaonekana kwamba basi na baadhi ya kemikali mbadala zimepatikana ya zile kemikali ambazo zilikuwa zinamong'onyoa tabaka la ozone. Ikatokea sasa fursa ya kwamba basi sasa hebu kemikali ambayo ilikuwa inatumika kama mbadala wa hizi Kemikali mbaya za ozone. Sasa na zenyewe tuziache kuzitumia. Kuna kemikali zinaitwa HCFCs. Sasa huu mkataba ukasema basi tupunguze sasa uzalishaji wa FCFC kwa sababu pamoja na kwamba ulikuwa unaonekana kwamba hauna madhara sana kwa kutoboa tabaka la ozone, unachangia sana katika kuongeza gesi joto duniani. Kwa hiyo sasa kupitia huu mkataba ambayo unapambana na masuala ya kulinda hifadhi la ozone, tumeweza kupata fursa pia ya kuweza kupunguza gesi joto ambazo zimekuwa zikisababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Shukran sana Isakwisa Lameck, mwanasheria kutoka ofisi ya makamu wa rais Jamhuri ya Muungano, ofisi ya mazingira. Nakushukuru sana kwa kuwa nami, hakika tumeweza kunufaika